Mimi naitwa Nuru Okanga.
Maloba,
Nataka niambie Dennis ama Deno, nataka kuinform before niingie kwa mada ya kwamba kutoka mwaka penye Moi alikuwa Kibaki, Moi alikuwa president, Raila ndiye alikuwa anaongoza hii nchi.
form him. Baki. Tiringinyi,
Mpaka leo hii bado Raila ndio remote ya State House.
Tinga, Commander, Chief.
Upende usipende, ulie usilie, Raila ndiye ako State House.
Ai, kuenda huko.
Kaa chini bwana, piga ngumi wewe. Wewe. Mr. Speaker, Raila Odinga ako sawa kwa sababu yeye ameona nchi inaenda mahali pabaya. Amewacha hawa watu nafasi wafanye kazi, but hawafanyi kazi. Ukiona hawa masiasa wale wamefutwa, ni mabroka wote walafi. Mtu kama Aisha Juma ni kutingiza matako kule Kilifi na hakuna kitu anafanya. Omanga mliona kwa social media amepanua matako anakuliwa. Hiyo ndio kazi tu walichaguliwa wafanye.
Order, Mr. Okanga,
Mr. Speaker, I'm the one of talking.
No! Order.
Mr. Speaker, I'm the one of talking, but I'm not withdraw that statement.
Order, Mr. Okanga.
I'm not withdraw.
Order, Mr. Okanga, withdraw that statement.
Don't say
Thank you, Mr. Speaker.
Apologize and withdraw.
you can't.
I'm not apologize, but I withdraw.
Tell if you can.
Withdraw that statement. You may withdraw.
Nime withdraw. Mr. Speaker, Raila Odinga tunamshukuru kwa sababu huyu mzee anaona mbali.
Yeah.
Alipea watu nafasi wa kufanya kazi.
Penye kiwete.
Tunataka Raila Odinga. Tunataka Raila Odinga.
Ai.
Ruto akitengeneza cabinet aweke 50%, 50%.
66.
Kama sio hivyo ataongoza hii nchi na amani.
Kabisa.
Na akitaka kukonda anyime Raila parastatal.
Akonde na akonde.
Wakati Uhuru alikuwa anakonda, alikuwa amewacha Raila.
Eh? Yeah.
Wakati Raila alimkaribia, Uhuru alinona mpaka kitambi ikatoka.
Yeah. Bubu.
So njia rahisi ya Ruto kuongoza nchi, lazima Fred Matiang'i awekwe kwa education,
Bubu. Uu. Hakuna.
Wycliffe Ambetsa Oparanya finance, ndio hii serikali ikuwe sawa.
Hakuna. Kama usafanya kwa serikali
Mr.
Order, Omosh, order.
sawa.
Order.
Kama sio wewe.
Order. Order, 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 order.
Nuru, continue.
Continue, Nuru.
Hii pombe ya 30 hii.
Continue.
Okakiri.
Mr. Speaker, nitaendelea kwa kusema hivi. Tumeona IG Koome amejiuzulu ati wanadanganya wa Kenya baada ya kuua watu, alafu anajiuzulu na ameua watu, makaburi ziko Lang'ata. Ameua Koome, ameua na anasema ameresign kazi. Hiyo ni plani ya Ruto, amemwambia we resign. Sisi si wajinga, na nilisema kwa hii bunge nataka challenge na Koome na Kindiki. Saini raia kama mimi, saini raia mimi kama Nuru Okanga niko tayari kufesa Kindiki ngumi, sio challenge ya kukimbia mbio, ni ngumi. Saini raia ana gari ya serikali, ana bendera, mimi pia sina bendera. Sasa Kindiki na IG Koome kwanza wanawapiga wote wawili, mmoja mmoja atanilemea, wote wawili na Bungei watatu. Bungei ndio baada yako kwa hiyo kiti na wembe yako iko inakuja. Raila Odinga fyeka hao wezi. Mr. Speaker, wezi niambia mtu kama Murkomen mshahara yake ni 70,000 per month, anavaa saa ya 900,000. Are you mad?
Kizungu kubwa.
Murkomen, are you mad? Not you, not you. Yeah, not you. Murkomen.
Are you mad?
Are you mad, Murkomen?
Are you insane?
Mshipi mtu anafunga ya 40,000. Kiatu 800,000. Yaani Murkomen alikuwa anatembea amevaa 1.2 M na anatuambia yeye ako kwa serikali. Tumeona Mr. Speaker, nikimalizia huyu CS Moses Kuria mwenye aligonjeka akaweka miguu ya plastic. Najua Kuria ananga miguu korili, ako na miguu ya plastic. Anasema jana ati wakimwaga mboga yeye anamwaga unga. Ati hii serikali bomoleo ianguke chini, Wako tayari kwenda kwa election. Nauliza Kuria, wewe ulikuwa kwa kiti gani? Ulisimama kiti gani? Enda nyumbani. The same same huyu Muoria Aden Duale alikuwa anaongea ni kama siku moja hataenda nyumbani. Aden Duale, sasa wewe ni mjinga. Ulisimama MP ukapita, ukajiuzulu, ukapewa kiti, tena hiyo kiti umepoteza. Useless. Nyinyi ni maraia.
Useless man.
Useless man, idiot man.
I.
And Mr. Speaker, therefore,
Therefore,
Mr. Speaker,
therefore,
nimeona mama mwingine kule Ukambani. Yule mama anaitwa nani?
Kipchumba.
Ha? Malonza. Malonza alimesema jana na baada ya katwiti leo ati ile pesa ambayo ako nayo majenzi wanaweza kula mpaka wawache, hawawezi maliza. Nataka niambie government ya Ruto, kama wamefuta watu kazi na wako na haja na Wakenya, kila mmoja siasa mwenye alifutwa kazi aitwe kwa Senate, wamuoji pesa yake ako na ngapi na mshahara yake alikuwa anapata ngapi.
No.
Hiyo ndio kitu ya maana. Saa hii tunataka kudili na watu personal.
We send.
And Mr. Speaker, tumesema tukipata Charlene Ruto TikTok tunamuitia Gen Z.
Anatumanga gift wachana eh.
Atakutumianga wewe.
Anatuma
Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya, haiko sawa.
kabisa.
Unapoangalia venye vitu zinaenda, ndio mara ya kwanza president kushuffle kabineti yote, amewacha Musalia Mudavadi.
Shuffle. Na tumbo
Unajua Musalia Mudavadi ni mwaminifu.
anakula kukunani.
Angekuwa
Unyamaze wewe.
Musalia Mudavadi angekuwa msichana, angekuwa anakula fea ya watu.
Angepata hata bwana. Nuru, endelea.
Malizia.
Chana nao.